Sana kwa mapokezi mazuri. Nimejisikia vizuri mimi na wale tuliofuatana nao. Ukiona wale vijana wanacheza pale, unasema hawa wameshiba kweli samaki. Kwa asanteni kwa mapokezi na makaribisho. Sio siri mkoa wa Mwanza una umuhimu wa pekee sana katika taifa letu. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuja kukagua shughuli mbalimbali za maendeleo ni jambo muhimu sana, sababu mchango wake kama ulivyoeleza katika uchumi wa taifa toka zamani ni mchango mkubwa sana. Nakushukuru kwa taarifa ya kina ya mkoa. Nimefurahi kusikia kwamba hali ya siasa, hali ya usalama ni shwari. Maana yasipokuwa shwari mengine hayaendi. Na hili muendelee kulisimamia, ndugu viongozi, muendelee kulisimamia. Panapokuwa amani ikitoweka kidogo tu, unaona madhara yake katika maisha ya watu, katika maendeleo ya taifa. Na sio tunachotaka. Tumekuwa na bahati toka waasisi wa taifa hili, tuendelee kusimamia amani katika nchi yetu. Nimesikia juu ya matukio machache ya jinai, muendelee kuyadhibiti. Ambacho tungependa ingewezekana ni kwamba haya yasiwepo. Sababu haya, kwa mfano, tunapokwenda kwenye kuvutia utalii, hizi shida shida hizi za wizi nini nini zitatuvurugia. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, muendelee kulisimamia, lina umuhimu wa pekee. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Mwanza na nyinyi viongozi. Sio siri, wananchi wa Mwanza ni wachapakazi, wakulima wazuri, ni wafugaji wazuri, ni wavuvi wazuri. Muendelee kuchapa kazi. Nisisitize tu kwamba kwa hali ya taifa letu lilivyo, bado tuna fursa kubwa za kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja, pato la taifa kwa ujumla. Bado tuna fursa pia za kuongeza mapato ya serikali.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hali ya kisiasa mkoa wetu ni shwari, hali ya usalama ni shwari, hatuna mitafaruku na migogoro yoyote mikubwa itokanayo na uwepo wa tofauti za kisiasa ama tofauti zingine. Katika kipindi cha mwezi Julai 2021 hadi 2022, hali ya uhalifu kwa kutumia takwimu za kijinai mkoa wa Mwanza ni shwari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Mwanza umejaliwa kuwa na vivutio vya aina mbalimbali vya utalii, kisiwa cha Saanane na vivutio vya utalii vingine vya utamaduni. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, wiki iliyopita tumefanya kikao cha utalii na wadau wenzetu, na tunachotaka kujipeleka kwenye mkoa wa Mwanza ni kuwa hapa. Mheshimiwa, pale ulipokuwa unapita Mheshimiwa Makamu wa Rais, utakuwa umeona kwamba tuna jengo la passenger terminal ambalo liko pale. Na lile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndio funguo ya utalii kwenye kanda yetu ya Ziwa. Rais, na tunachokuomba sana katika hili, tunaomba serikali kuu ituelewe kwamba target yetu kwanza ni kufanya ule mradi uwe viable. Alafu masuala mengine yote ya value for money, costings, hela zilikwenda wapi na kadhalika, kwa zile bilioni 13 ambazo zilishawekwa kabla zitafuata baadaye. Lakini kwa sasa tunachotaka ni kupata uhakika wa kwamba maybe in 6 months time to a year we should have a terminal building kwa ajili ya ku make use ya hii flow kubwa ya watalii ambayo inataka kuja Tanzania na ambayo yote haiwezi kwenda Zanzibar na Kilimanjaro na Ngorongoro, wengine tu offload kwenye hizi cheaper tourist destinations kama Burigi Chato mpaka na Gombe na Mahale na Saanane na Rubondo na kadhalika.